Songo yeye ugali daga, kasongo yeye ugali daga. Karibu kijana, karibu kijana, karibu kijana. Nimejua shida yako, lakini kabla ya kueleza mengi, naomba unisalimie kwa salamu yangu. Kamata pua. Sema mganga unaonya.
Mganga unaonya.
Mzee Maka unaonya.
Mzee Maka unaonya.
Asante sana, asante sana. Kijana, unatafuta utajiri. Wewe ni msanii. Unataka wewe msanii mkubwa. Lakini sasa nataka nikupe dawa nikutengenezee. Kalete nguo ya ndani ya rafiki yako.
Rafiki yangu tu namjua mimi.
Rafiki yako wa karibu, ufate nguo ya ndani uilete hapa nije nikutengenezee. Utatajirika moja kwa moja. Fuata nguo ya ndani mara moja.
Mganga, na hivi vitu visu vinataka.
Fuata nguo ya ndani nakwambia. Wewe vipi wewe? Fuata.
Kuna nini?
Kwa nimeingia kati hapo kwa rafiki yangu, nimkuta ameniambia ananidai, ndo nina mawazo yani yanijaa kichwani. Alafu najua kabisa nadai, yani madeni yananisumbua ndugu yangu.
Sasa mimi kwa nimekusubiri wewe hapa naondoka.
Haya sasa utanikuta tu hapa nimetulia hapa.
Ubaki nyumbani maana unakuwa unazurura sana ndugu yangu.
Ah, dada yuko wapi?
Dada sijui. Alafu sijui. Alafu tapika sasa ndugu yangu. Mimi sijapika.
Haya. Haya. Naipataje bukta yake huyu? Yaani mganga kasema tu hivi, nikipata boksa yake tu nakuwa bilionea. Alafu ana tabia ya kuwa anavua boksa yake anaiweka kitandani.
Kasongo yeye ugali daga, kasongo yeye ugali daga. Karibu kijana, karibu kijana. Weka ndala huko, weka ndala huko.
Allah. Hello.
Ka. Shida yako nimeshaijua, lakini kabla ya mengi salimia kwa salamu yangu kwanza. Kama tapua. Kama tapua. Sema mganga unaonya.
Mganga unaonya.
Mzee Maka unaonya.
Mzee Maka unaonya.
Shida yako nimeshaijua. Wewe ni msanii, unatafuta utajiri. Lakini sasa utajiri huu upate, inatakiwa utoe kafara. Leta nguo ya ndani ya rafiki yako ile wa karibu. Ifuate mara moja.
Yaani shida yangu wewe umesema kwamba mimi ni msanii. Msanii wa aina gani?
Ramli yangu inaonyesha wewe ni msanii. Ramli yangu inanionyesha hivyo. Ramli yangu inaonyesha hivyo. Unatafuta utajiri, wewe ni msanii, lakini utoe kafara. Toa kafara. Lete nguo ya ndani ya rafiki yako. Sharti utoe kafara. Acha kushika hapa. Usikamate, usikamate. Utapigwa fimbo. Utapigwa fimbo. Fuata nguo ya ndani mara moja.
Ingine si yako.
Usinidharau. Fuata. Utapigwa fimbo. Fuata nguo ya ndani mara moja.
Kwa ndo ukuta hapa hapa au?
Fuata mara moja.
Karibu bwana.
Tangu nimezunguka huko sikuoni.
Ndio, niambie.
Mbona nyumbani umetulia mwanangu?
Ya, karibu sana.
Asante.
Ya, jisikie huko nyumbani.
Safi kabisa.
Ah, ndugu yangu vipi?
Ah, karibu tu kwa ndugu yangu.
Asante.
Eh.
Ah, ndugu yangu.
Aha.
Umejitahidi kutengeneza kitanda ndugu yangu.
Ah, asante kwa kweli nimejitahidi.
Hiki kitanda shilingi ngapi?
Ah, 1,500,000 tu ndugu yangu.
Ah, nimekipenda bure.
Nimekipenda bure.
Eh.
Ah.
Mimi nitakusumbua kidogo lakini.
Ah, usumbufu gani tena huo?
Ah, nina shida na wewe.
Haya, shida gani?
Ah, ndugu yangu ninataka nikuulize kitu kimoja.
Aha.
Alafu kimenichanganya sana, nimejifikiria mpaka nikaamua nimshirikishe ndugu yangu.
Ah, kitu gani hicho mwanangu?
Ndugu yangu, hivi siri ya mafanikio ni nini?
Ah, siri ya mafanikio.
Eh.
Unatamani uitambue?
Nataka nijue, ndio maana nimekufuata wewe.
Sasa kuna kitu ndugu yangu hapa nataka nikuulize.
Kitu gani hicho? Kitu gani?
Hivi siri ya utajiri ni nini ndugu yangu?
Siri ya utajiri.
Eh.
Siri ya utajiri bila kuloga. Uongo. Ana tu.
Kwa mfano wewe sasa ukiambiwa utoe kafara ndo kumtoa nani kafara?
Ah, kuhusu kutoa, wa kutoa wapo wengi.
Pita shortcut unakuwa bilionea.
Ah.
Eh.
Haya, cha kwanza.
Eh.
Natakiwa utoe kafara.
Ah, kafara tena?
Eh, kafara.
Labda kuna nyingine tena.
Nyingine. Jiunge Freemason.
Freemason?
Eh, si unataka utajiri wa haraka?
Labda mimi nafikiriaga labda kupeleka kuku tu, namtoa kuku unatajirika.
Ah.
Unampeleka mbuzi unatajirika. Sasa nianze kutoa watu vipi tena hivyo?
Si unataka hela?
Ah, ila kuna shida, labda kuna nyingine.
We, haipo hiyo bana.
Eh.
Yaani usione ambao wanakimbiza magari ya kwao. Wamemwaga damu za watu sana.
Unaweza kumtoa baba, mama, mtoto, shangazi yako, ndugu yako, yoyote, hata rafiki yako unatoa.
Ah.
Eh. Ili mradi tu mambo yako yanyoke.
Yako. Kwa hata mama yako unaweza kumtoa wewe?
Naweza ndio, si unataka pesa au hutaki? Eh?
Ah, ndugu yangu.
Unataka hela hutaki?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kuna sehemu nakimbia sana sasa. Mimi ngoja niende ndugu yangu. Nilikuwa tumekuja kukuuliza tu yani siri ya utajiri ni nini? Eh.
Sawa, karibu sana.
Bana mimi naondoka bwana.
Poa, karibu eh.
Asante sana.
Haya kaka.
Labda kuna kuwatoa wakina marafiki hivi peleka.
Ah, kama una rafiki yako nenda ukatoe. Na yenyewe ni kafara tu.
Ah, mimi nilikuwa na hicho tu ndugu yangu. Mimi nikuache.
Haya.
Haya ndugu yangu.
Haya poa mwana.
Eh, wewe endelea na kazi.
Wengine kia ukweli. Unashindwa kulima. Unakuja kutafuta nikufundishe mbinu ya utajiri mimi. Mimi mwenyewe napambana hapa. Haya.
Ah, mganga. Mtu rafiki yangu. Shapata wazo hapa. Hivi kwanza nikimtoa huyu kwanza inakuwaje kwanza? Kwanza huyu nikimtoa huyu kwanza atakuwaje huyu? Kwanza sio ndugu yangu, mwenyewe kaja tu hapa nimemweka tu. Ah, sema tena. Kama mbwai na yeye mbwai. Wenyewe wanasema Ibilisi amenipanda sana ningefanya nini? Huyu anaenda.
Vipi, mbona spidi spidi hivyo?
Nilikuwa tu na nani naingia nakunywa maji narudi.
Si uniambie.
Naingia hapo kati tu kwa nani kwa Mama Rafael.
Na humo mfukoni je, kuna nini?
Si ulijua kabisa box yangu nani imechanika, naenda kushona pale.
Mbona uko spidi spidi sana?
Hamna. Unasikia dada? Umeivisha?
Nishaivisha tayari.
Ah, subiria nikula nakuja chapo hapa. Mimi nakuja.
Wewe si uniambie.
Nakuja, si nimekwambia dada nakuja au? Subiria tu nakuja. Nakuja sasa hivi tu.
Mbona mko spidi spidi hivyo? Si mniambie.
Nakuja dada. Sasa sinakuja.
Mniambie lakini mnakoenda.
Leta nguo.
Hapa.
Oh, hapo sawa.
Lakini hiyo sitoi, ina aibu hii.
Ah, mimi najua mimi. Niachie mimi. Lete nguo.
Hiyo hapa.
Ah, kijana karibu.
Asante.
Karibu kijana. Kijana, karibu kwenye malango ya Mzee Maka. Karibu. Karibu kijana.
Nivua au
Vua, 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 vua.
zote nguo?
Wewe, sitaki dharau. Vua viatu. Karibu kwa malango ya Mzee Maka. Naona mmefika wote pamoja na shida yenu ni moja. Vijana karibuni, nitawatengeneza kwa pamoja. Shida yenu na itaisha, mtatajirika. Kijana, umekuja na nguo ya ndani? Ilete, ilete, ilete hapa. Ilete.
Ah, mganga nimeokota.
Nataka nguo ya ndani ambayo nimekuagiza. Leta hapa.
Hii hapa.
Hapo sawa.
Picha.
Weka hapa, mimi najua la kufanya. Lete nguo ya ndani wewe hapa.
Nakwambia usichukue hiyo aibu hiyo.
Niache mimi najua. Sasa vijana,
Hebu ingoa nani? Ingoa.
tulia, tulia kijana, tulia. Tulia. Mimi ninafanya kitu ambacho ninakielewa. Wewe unatafuta utajiri, niachie mimi.
God have mercy upon us.
Unataka utajiri na nilikwambia lazima utoe kafara. Utoe kafara utajirike na unapata jina kubwa la usanii wako huo.
Mganga, na hivyo visu labda kuna butu hapa.
Upon us. Sitaki dharau. Hapa sasa kijana, vijana niwatengenezee sasa. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Bene Veve.
Okay, Bene Veve, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Alex.
Alexander Ru. Hapo sawa. Sasa hapa ni lazima hapa mtoe kafara.
Kumbe hapa ndo nataka kuweka kwenye nguo za ndani zetu.
Mtulie kwanza kijana, tulia kwanza, tulieni kwanza.
Sio mganga angeenda kwanza kuifua.
Tulia. Mtulie vijana, mtulie. Vijana, usidharau. Unataka utajiri wa haraka, lazima utoe kafara. Lazima utoe kafara. Kijana, unaitwa nani?
Anaitwa Alex.
Kamata hii kisu mara moja. Kamata kisu hii mara moja. Kijana, unaitwa nani?
Si nimekwambia?
La rafiki yako wa karibu.
Ndio jina langu.
Kijana, kamata hii kisu mara moja. Uhakikishe mnachoma kwa pamoja kwenye nguo hizi.
Mnachoma kwa pamoja
Kwenye hizi nguo.
Kwenye hizi nguo hizi, mchome kwa pamoja, chomeni kwa pamoja mpate utajiri. Lazima mtoe kafara, mchome kwa pamoja wote.
Subiri kwanza, kwanza. Subiri kwanza. Hii nguo yangu.
Hii nguo yangu.
Ah?
Eh.
Mmekuja kunidharau au?
Hamna.
Hamna.
Mimi nimekuja kutoa kafara. Sasa huyu amechukua nguo yangu.
Mbona wewe umechukua nguo yangu?
Ah? Nyie vijana. Ah? Ah?
Wewe mganga mchonganishi wewe.
Pumbavu wewe.